Amenialika kwa sababu ameyaona mahubiri yangu na amegundua mimi ni saizi yenu. Kwa sababu kuna wakati wachungaji wananiita kwenda kwenye makanisa yao kabla hawajanisikiliza. Wakinisikia wanaahirisha. Wanasema kwa mahubiri haya, akija kanisani kwangu tukondoo tutakimbia. Kwa utasikia samahani mchungaji, tuna mambo mengi, askofu anakuja, kwa hiyo tutakuandalia mkutano mwingine. Najua tu wameshakutana na nondo kwenye mitandao. Kwa hiyo mpaka mchungaji amenialika nije hapa, maana yake amewapima kwenye mizani, nyie ni saizi yangu. Kwa hiyo nitashusha nondo kwa sababu mchungaji amewafahamu viwango vyenu na viwango vyangu vinaendana. Hakuna bondia anapandishwa kwenye ulingo wa ngumi wasipopima uzito. Kwa hiyo injili yangu na mafundisho yangu, uzito wangu na wako viko sawa. Mchungaji ametupima, kwa hiyo kaa sawa kwenye ulingo. Nikikuzidi ni kwa sababu nimekuzidi kwa tekniki, lakini wewe ni saizi yangu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu niko comfortable kwa sababu hii ni mara yangu ya kwanza kuja hapa. Simfahamu mzee wa kanisa, sifahamu mtunza hazina, sifahamu mwimba kwaya, sifahamu wewe una cheo gani kanisani, sifahamu umaarufu wako, sifahamu namna gani wanakuheshimu hapa. Mimi nitashusha mawe bila kujua wewe ni nani. Yaani hiyo ndio raha. Hiyo ndio raha ya kuwa mhubiri mgeni. Unajua saa nyingine ndio maana nawaheshimu sana wachungaji. Kusimama kufundisha kwa Wakristo nao wachunga miaka yote, lazima neema ya Mungu iwe juu yako. Lazima neema ya Mungu iwe juu yako. Vinginevyo ni kazi. Unaweza ukaandaa mahubiri, naenda kufundisha Jumapili, nafundisha 1 2 3 kabisa, umefanya na maombi. Inafika usiku mtu anakupigia simu, anakueleza matatizo yake yanayofanana na ujumbe ulioandaa. Na kwa bahati mbaya walimu wetu walishatufundisha chuoni, usihubiri visa vile ulivyoambiwa na Mkristo, usipande navyo madhabahuni. Sasa fikiria, umeandaa wiki zima, alafu mtu anakuja kukutibulia. Saa nyingine anakuwa shetani tu. Anakuwa shetani tu kwamba ujumbe huu na utawasaidia wengi. Anamtuma mtu apige simu aeleze sawa sawa na mahubiri yako. Mchungaji unaanza kusema anyway, mahubiri yameshaharibika tayari, yame expire. Unaanza usiku unaamka tena kuandaa mahubiri mapya. Maana ukisimama na yale, yule aliyekupigia simu anakuambia ehe, kwa hiyo mchungaji alikuwa hana mahubiri mpaka nilipompigia usiku amepata kisa cha kuja kusema nasi. Wachungaji mna kazi. Sisi kazi yetu ni nyepesi. Unaenda ugenini, hujapigiwa simu na mtu, hujaambiwa chochote, kwa hiyo unahubiri bila shida. Wachungaji wana kazi. Ndio maana siku zote nasemaga, mchungaji ukiongoza kanisa mwaka mzima, kanisa kama lina uelewa, wanapaswa wakupeleke mahali ukapumzike. Wakupeleke Uingereza, Marekani, uende wapi, wakulipie hoteli kubwa kwa wiki zima ukarefresh mind. Hakuna kitu kigumu kama kuongoza kiumbe kinaitwa mwanadamu. Kama kuna viumbe pasua kichwa, ni kiumbe kinaitwa mwanadamu. Mwangalie jirani yako, si unaiona hata sura yake? Sura yake tu imekaa mkao wa swali. Yaani sura ya mwanadamu imekaa mkao wa nini? Wa swali. Ndio maana ukimkazia macho namna hii atakuuliza nini? Kwa sababu sura yako imekaa mkao wa swali. Katika viumbe ambavyo Mungu aliviumba, kiumbe pasua kichwa ni kiumbe kinaitwa mwanadamu. Kwa hiyo ukifaulu kukiongoza mwaka mzima, wewe ni genius. Ni kiumbe hakiongozeki.
Maneno yangu, ukisoma kitabu cha Mwanzo, nilikuwa kule radio, watu wengi wanasema we mhubiri huwa mara nyingi unahubirigi usomagi vifungu. Sasa tatizo watu wanafikiri nafundisha watoto wa Sunday. Ndio maana walimu wa Sunday hapa tuliwapigia makofi kwa sababu wana kazi ngumu, kila kifungu hatua kwa hatua. Wewe ni mtu mzima. Nikisema ukisoma Biblia maana yake usome. Wewe hujui kusoma na kuandika mpaka nikusomee mimi. Si unajua kusoma? Nakwambia ukisoma kitabu cha Mwanzo. Sasa wengine wanataka nifungue. Nikufungulie wewe hujui. Kitabu cha Mwanzo mlango wa kwanza mstari ule wa 31. Angalia Mungu anavyojisifia. Anasema tazama kila alichokifanya ni chema sana. Yaani anajisifia. Anajisifia kwa uumbaji aliyoufanya akiwemo na mwanadamu. Kwa kumuumba huyu kiumbe anasema ni chema sana. Angalia sasa Mwanzo 6 mstari wa 6. Mwanzo mlango wa 6 mstari wa 6. Huyo huyo Mungu aliyejisifia kukiumba kiumbe hiki. Niko kwenye utangulizi, nataka tuwe mnifahamu vizuri kabla sijaanza kuhubiri. Unajua dakika 20 zinakuwa za kufahamiana. Alafu huko mbele tuanze kurusha mawe tukiwa tumefahamiana. Hizi za mwanzo hizi za kufahamiana. Mwambie jirani yako tunafahamiana tu. Ehe, hili ni salamu. Tusalimiane. Kwa hiyo ukisoma hicho kitabu cha Mwanzo mlango huo wa 6 mstari wa 6 ukishuka nayo pale pana ujumbe mgumu sana. Huyu aliyesema kitabu cha Mwanzo 1:31 anasema tazama alichokifanya ni chema sana, anajisifia. Mlango wa 6 mstari wa 6 Mungu anasema nagaili kwa nini nilimuumba mwanadamu. Unaenda mbele anasema akahuzunika moyo. Ili Kiswahili cha kugaili kinawakilishwa na neno kujuta. Anajuta kwa nini amemuumba mwanadamu duniani, alafu akahuzunika moyo. Ukishuka pale chini anasema nitakifutilia mbali kizazi hiki. Sasa pointi yangu ni nini? Pointi yangu ni hii kwamba kama Mungu aliyemuumba mwanadamu anajuta naye. Yaani Mungu aliyemuumba mwanadamu anasema najuta kwa nini nilimuumba mwanadamu. Hebu mwangalie jirani yako, mwambie sasa mimi ambaye sikushiriki kukuumba, hivi kuishi na wewe nitaishije? Maana mwenye naye anahuzunika naye. Hivi wewe ambaye mmekutana utawala, mmekutana kanisani, mmekutana kwenye daladala, mmekutana hapa kanisani, hivi nafikiri kuishi na huyo kiumbe ni kitu rahisi? Amen. Unanielewa? Wengine hamjanielewa. Yaani namaanisha hivi, mwenye ng'ombe anayemlisha majani, kila kitu, anamtibu, anamkamua ng'ombe wake kwa kufunga miguu. Yaani mwenye ng'ombe ili amkamue ng'ombe wake lazima afunge nini? Miguu. Mwenye naye anayemlisha, anamnywesha, kumkamua mpaka funge miguu. Sasa swali, wewe jirani uliyeombwa umsaidie kukamua, mwenye naye anakamua kwa kufunga miguu. Wewe jirani, si itabidi ufunge ya mbele, ya nyuma, mkia, mapembe? Maana kama mwenye ng'ombe anapata tabu naye. Labda mnaanza kunielewa sasa. Yaani mwenye mbwa anang'atwa naye, anateseka naye, mpita njia utakatiza hapo nyumbani. Yaani Mungu aliyemuumba kiumbe huyu na kumleta duniani anajuta naye. Sasa wewe ambaye hujashiriki kwenye uumbaji unaishije naye? Alafu miongoni mwa hao viumbe complicated, mmoja wapo ndio mumeo, mmoja wapo ndio mkeo, mmoja wapo ndio mtoto wako wa kwanza, mtoto wako wa pili, mmoja wapo ndio mwimbaji mwenzako wa kwaya. Sasa mmoja wapo ndio mshirika wako. Mwangalie jirani yako, mwambie nitapata tabu kuishi na wewe ujue. Yaani ni kiumbe pasua kichwa.
Ndio maana tunaandaa mafundisho kama haya ili huyu Mungu aliyekuweka duniani akunyoshe, ukae sawa. Ukikaa sawa sawa, na sisi tutaishi na wewe sawa sawa. Kama huyu Mungu aliyekuleta duniani hata kuchonga chonga, hata kuweka sawa sawa, tutapata tabu sana kuishi na wewe. Ndio maana waulize walimu wa kwaya wanaongoza viumbe hawa, wanasema mazoezi tutakutana Jumaa fulani saa fulani. Hawa viumbe wanafika huo muda, anafika kwa kuchelewa, alafu kwa malingo. Ukimuuliza mbona umechelewa, nakwambia kwani mimi nakulaga kwaya, tusizinguane hapa, hata mshukuru kwamba nimekuja. Alafu hawa ndio waimbaji wako na wewe ndio mwalimu, hawa ndio viumbe. Unawaambia baraza la wazee tuonane kikao tutafanya saa fulani, mwingine ndo anakuja, ndo mnakaribia mwishoni, na ananyosha kidole anasema ile ajenda mmefikia wapi? Mnaambia ile tumejadili, tumefanya conclusion. Sasa no, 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 repeat again. Sikuwepo. Na inabidi muwe wapole, ni kiumbe huyu. Unaiona tabu hiyo? Waimbaji wanasema Jumapili tutavaa uniform hii, tutavaa nguo hii. Mtu mwingine anakuja na suti yake tu, anakuja na gauni lake tu, anakuja tu na sketi yake tu. Mnamuuliza hivi zile nguo sasa? Haya mambo ya kukaa kama uniform wanafunzi nayo sio. Yaani huyu ndio kiumbe ambaye mnapaswa kuimba naye mwaka mzima. Yaani kuishi na kiumbe naitwa mwanadamu kunahitaji tekniki. Kwa ndio maana watu wengi wananiulizaga maswali, hata pale redio wamenihoji, kwa nini mahubiri yako mengi yanahusu familia? Kwa nini unafundisha sana kuhusu familia? Nawaambia huwezi kuwa na kanisa lenye nguvu kama halitokani na familia zilizo na amani. Kwenye familia kukiharibika, utaabudisha watu walioharibika, utaimba na watu walioharibika, utafanya kazi na watu kanisani walioharibika. Kwa sababu ibada ya kweli inaanzia nyumbani. Ukristo wa kweli. Lakini siku hizi tuna mapretender ambao wakiwa kanisani unamuona huyu bonge la mtu wa kiroho, mpaka unapomsalimia unasema Bwana Yesu asifiwe, anakuambia ya amen, Mungu wa Elia yuko pamoja nami. Misamiati mikubwa mikubwa, wakati kule ndani spiritually yani amekufa. Unajua kuna watu mpaka shetani akimuona kanisani anaabudu, analembwa na macho kama anakufa kesho. Yaani shetani anajiuliza hivi huyu hey. Unajua kuna watu wanaweza kuroga na mahubiri yako mchungaji. Ukiwaangalia namna hii walivyo na sura, wanavyoshandarize, wanavyonena kwa lugha, unasema hapa kuna haja ya kuhubiri, tuabudu tu tuondoke. Kumbe uko na mapretender. Watu ambao wana sura mbili, ya kanisani na kwenye familia. Kwa unajikuta kule kwenye familia kumekufa, hata ibada hazipo, maombi hayapo, vitu vya kiroho havifanyiki, wanakutana navyo hapa kanisani. Akiwa hapa ndo anatuchakazia sakafu yetu katika jina Yesu, na mkanyaga shetani. Mbona kwenye sebule yako hakanyagwi? Na kukanyaga shetani, na kuvunja vunja shetani. Sasa hey, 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 hey. Usinivunje vunje, utanikuta nyumbani. Ngoja nikwache, endelea kuvunja vunja humo kanisani, utanikuta nyumbani. Kule sivunjwi vunjwi, kule siguswi, kule sikemewi. Yaani akiwa kanisani ni bonge la mtu wa kiroho, lakini kule nyumbani mtu wa ajabu. Hivi umewahi kuona uchaguzi unafanyika kanisani, mnamchagua mtu kwa mzee wa kanisa, familia yake hawana mbavu, familia yake wanacheka, wanasema nani? Yaani baba, mke wake anasema mume wangu mzee wa kanisa, anasema ila kanisa halina watu kwa kweli. Yaani wameshindwa kutafuta mtu wakamweka huyu.
Fulani ni fulani. Hujawahi kuona mtu mwimbaji anaimba hapa mbele, anaimba watu wa nyumbani mwake wanasema wangemjua dada, wangemjua kaka, wangemjua huyu anayepiga vyombo, wangejua maisha yake, wangefukuza hapo mbele. Yaani wa nyumbani mwake hawamwamini hata, kwa sababu ibada kule nyumbani kumekufa. Ndio maana nimerudi na mafundisho ya kuwarudisha watu familia. Kurudisha Ukristo uanzie nyumbani. Ukristo usio wa kupretend. Ukristo huo wa kutoka nyumbani mpaka kanisani. Ili tunapokusanyika hapa kanisa uwe ni mkusanyiko wa ibada zilizotoka nyumbani, alafu wakaja hapa watu walio hai, watu ambao hata shetani anaisoma namba kutoka nyumbani mpaka kanisani. Amen. Sisi kule nyumbani, mtanisamehe, mimi nimeruhusiwa kusema maneno magumu. Ukichukia itakuwa ni matatizo ya kichwa chako tu. Kwa sababu unajua hata hospital kuna madaktari wameruhusiwa kufanya operation. Sio kila dokta. Huyu anaruhusiwa kuchinja mtu. Dokta wa operation ndiye karuhusiwa. Kama kwenye tumbo kuna tatizo, kisu kinatengenezwa, anakuchinja bila shida na hashitakiwi. Mwangalie jirani yako, mwambie ukichoma wewe mtu kisu hujaruhusiwa. Yeye akikufanyia operation atapasua tumbo lako, gawanya utumbo na kila kitu, na ameruhusiwa. Atakushona tena, ukipona jina la Bwana libarikiwe. Ukirest in peace, hashitakiwi. Hakuna mahali panasema ulichinja mtu ameshindwa kurudi unafungwa. Hapana, anafuta tu na kutoa groups na kusema oh, okay, surgery haijakwenda. Hakuna anayeitwa muita mahakamani kwa sababu karuhusiwa. Na mimi nimeruhusiwa kufanya operation za kiroho. Nimeruhusiwa kusema maneno magumu na sistahili kushitakiwa, na kibali cha kufanya operation. Kwa hiyo kama mchungaji ameniita hapa doctor, ukiandikiwa upasuaji, kisu kitatembea wiki hii. Kisu kitatembea. Lazima tutoe uvimbe wa kiroho ulio ndani, tutoe uvimbe ulio ndani yako, tutoe mateso. Sasa sisi kule nyumbani tunaruga hivi. Nyie huku Kenya wale watu wanaozuka makaburini halafu wanatembea, mnawaita manini? Ghost. Sisi kule tunaita msukule, tunaita mzimu. Yaani ni roho la marehemu limevaa nani, linatembea hivi. Ukiliona unaweza kuliwao, yani kulikumbatia. Unaweza ukalikimbilia, hey, nikusalimie. Ukiliona unatimua mbio, kwa sababu limetokea wapi? Makaburini. Sasa niulize swali, I'm sorry pastor. Niulize swali. Kama ibada nyumbani kwako zimekufa, yani mambo ya kiroho nyumbani kwako yamekufa, hivi wewe unayetokea huko tukuite nani? Ask your neighbor, tukuite nani? Kwa hiyo kwa lugha rahisi anapaswa kuitwa. Kwa hiyo ukitafuta majasiri ni watu walio kanisani, kwa sababu hawa magosti hatuyakimbii, tunasalimiana nao, tunaimba nao, tunafanya kazi nao kanisani, lakini spiritually hawa ni nani? Kwa sababu wanatoka mahali kumefanyaje? Kumekufa. Muulize jirani yako, nimekaa na ghost au uko na nini? Sasa mbaya zaidi sio tu kusali naye, wengine mpaka Unafika una date na ghost, unafunga ndoa na ghost, unaimba kwaya na ghost, unafanya mpaka vikao vya kanisa na ma ghost. Kwa hiyo ndio mahawa vitu vya kiroho hawawezi kuwa watu ambao wanavisapoti. Mnasema tufunge kanisa zima, magosti hayafungi. Mnasema tuwe na maombi siku fulani, magosti hayaji. Mnasema tufanye hiki, hafanyi. Usimshangae mchungaji paka injili itakapomfufua, paka injili itakapomfanya awe hai, atoke kuwa ghost, awe mtu aliye hai, anayetembea, aliye na uhai wa kiroho. Ndio maana tumeandaa semina kama hizi. Hizi zikuraise wewe ambaye ulikuwa umekufa, zikufufue uwe mtu aliye hai kutoka kwenye familia. Tumeabudu na magosti ya tosha. Wewe huoni hata nyumbani kwako unaishi na ghost. Unamwambia baba tuombe, yeye kwanza ndio anavuta vidato. Form 1, form 2, form 3, form 4. We tuombe. Omba kwa niaba form 1, form. Unajua tu haya ninaishi na nani? Ghost wa kiroho. Unamwambia mume wangu twende kwenye ibada. Leo anyway, labda wiki ijayo. Aseme Mungu wangu, ili ghost nililipata wapi ili? Yaani mambo ya kiroho haliko tayari. Oh, mume wangu tukumbuke kutoa zaka. Wachungaji wanakula. Unajua tu hili ni ghost hili. Kuna michango, tuna ujenzi, tuna hiki. Yaani lenyewe halijishughulishi. Anaona jengo linajengwa hapa tu. Oh, linakwenda. Yeah. Sasa unamuuliza we ghost, umeweka vitu gani hapo sasa wewe? Una mchango na hilo jengo? Yeye hana habari. Yaani anashangaa tu. Alafu hawa wasiochangia ndio wanaohoji matumizi. Ni kitu cha ajabu sana. Ndio hawa wanaohoji mwenyekiti asivae kasuti hela zetu, asiendeshe gari hela zetu, asinene hela zetu. Hao hao wasiotoa ndio wanahoji hoji. Unahoji hoji na wengine ndio hao akitoa 500 ka ujenzi mtakoma nako. Unajua kuna watu utoaji wao ni kama wa kuku. Kuku akitaka kutaga. Wangapi wamewahi kufuga kuku? Mmewahi kufuga kuku? Kuku akitaka kutaga, vurugu zinazotokea humo ndani mpaka majirani wanajua. Atapanda juu ya dari, atapanda juu ya nyumba, atarukia kwenye kabati, ataangusha na chupa poto, anaangusha na redio. Unaweza ukafikiri anataka kutaga mayai 100. Fujo nyingi. Paka na akienda mahali akatulia, anataga kayai kako hivi. Unajiuliza kuku, kelele zote, umenivunjia redio, umevunja chupa ya chai, umeniharibia kayai kamoja. Lakini bata anaendaga kimya kimya, hana kelele, anaenda tu. Akifika kule muyai mkubwa unatagwa bila kelele. Sijui kwa nini watoaji wengi hawana kelele. Hawa wenye tu 100 100, hawa wenye tu 500 500, akikatoa. Nataka msome mapato na matumizi, msome budget imekwendaje. Hiyo 500 yako. Nakusalimia tu. Haleluya. Mpaka hapo sasa tumefahamiana. Kwa hiyo wewe ni saizi yangu. Kiumbe pasua kichwa. Somo nitakalokuwa nalo hapa, watu wengi ni waombe msamaha. Unajua baba mchungaji, kuna watu walikuwa wananipigia na simu, tunasubiri unakuja, fundisha hiki, fundisha somo hili YouTube, ulifundisha kidogo, safari hii una muda mrefu, fundisha somo hili tulielewe. Sasa nikawa nawaambia tu, jamani, nikija niko mikononi mwa mchungaji.
Yeye ndio ataniambia kaa, simama, chuchumaa, rara, fanya hiki, fanya. Yaani hapa sasa hivi niko chini ya chief command. Yeye ndio atanihenyesha. Fundisha hiki, sema hivi, sema kile. Yeye atanipa tu title, mawe ni juu yangu. Yeye tu ananiambia tufundisha hiki, fanya hiki. Sasa ameniambia nifundishe madhara ya dhambi. Ameniambia nifundishe madhara ya dhambi. Maana masomo tunaanza kesho. Leo nilikuwa nawasalimia tu. Tutafundisha somo linaitwa madhara ya dhambi. Ni somo pana, halafu lina kamstari kafupi. Ukija kwenye mikutano ya Mgogo, ukifaulu kuandika notes page nzima, wewe ni genius. Kwa Mgogo huwa notes hazipatikani. Mimi ninaandika notes kwenye software ya kichwa chako, kwa sababu kilicho na matatizo sio daftari lako. Daftari lako halihitaji mabadiliko. Maana Wakristo wengi ni mabingwa wa kulihubiria daftari. Analiandikia vifungu, pointi, notes, alafu kisha aliandikia anasema daftari nenda ukajisomee, nimesha kuandikia. Kwa yeye harudi kupekua, harudi kufuatilia, asiseme msiandike. Andikeni vichwa na mna vifungu. Lakini kilicho na matatizo sio daftari lako. Matatizo yako kwenye kichwa chako. Ndiko ambako nitaandika notes nyingi na mahubiri yangu na mafundisho yangu. Bahati nzuri, hata kama kichwa chako kina virus, haya mahubiri yana antivirus. Mafundisho yangu yana antivirus. Yakishatua kwenye kichwa chako hayafutiki. Nimeyaombea, na Mungu nilimuomba anipe njia rahisi ya kufundisha. Ndio maana ukikaa hapa usiwe serious, kwa sababu hata ukiwa serious hutageuka kuwa mwalimu wa semina. Mwalimu ni mimi mwanzo mwisho. Vinginevyo nilikoroge, mchungaji aniambie stop, rudi Tanzania. Lakini kwa muda nitakao kuwepo mimi ndio mwalimu. Kwa hiyo hata ukinuna hupewi madhabahu hii, ni mimi. Kwa hiyo ukija hapa kaa mkao wa kurelax. Semina za Mgogo sio za serious. Unatakiwa kurelax. Yaani unamwambia mwenzako nipe space. Kwa sababu kuna muda wa kucheka, kuna muda wa kufurahi, kuna muda wa kuulizana. Ndio staili Mungu alionipa ya kufikisha ujumbe kwa njia nyepesi na rahisi. Mmoja aliniambia unaweza ukabadilisha namna ya kuhubiri, uhubiri watu wawe wanalia. Nikasema hao nao wapo. Ukiwahitaji wahubiri wakihubiri unalia, na wenyewe waite wapo. Mimi nahubiri na kufundisha, neno linakufyeka huku na tabasamu, linakufyeka huku na cheka, linakufyeka huku linakuweka sawa. Hii nayo ni staili. Mungu ana watu, ana diet mbalimbali. Amen. Mungu amenipa njia simple ya kufikisha message. Uwe umesoma, ulienda shule hukufaulu, ulienda shule rudia njiani, hukujiandikisha kabisa, ujumbe lazima uelewe. Lazima uelewe. Amen. Kwa hiyo tutakuwa na kamstari kamoja ambako tutakachambua kwa wiki zima. Kamstari kanapatikana waraka wa kwanza wa Yohana. Nimesahau nani yangu hapa. Wewe mchungaji wewe utanipa ishara tu, utaniambia tayari. Sasa leo unakuwa timekeeper. Ujue tu kwamba muda tayari. Nimesahau nani yangu ya kutunza muda. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango ule wa 3 mstari mmoja tu wa 4. Hako kamstari tutakachambua kwa wiki zima. Yes.
Waraka wa kwanza wa Yohana. Mtanisamehe Kiswahili changu cha Tanzania, lakini mnakipata kidogo. Sisi kule sio wazungumzaji wa Kiingereza, sisi wazungumzaji wa Kiswahili. Ndio lugha yetu hasa. Wenzetu mmejaliwa mna lugha nyingi, Kiingereza, Kiswahili. Hata kama Kiswahili kimeunganishwa na sorotepu, lakini kinasikika tu. Kinasikika tu, Kiswahili chenu sio mbaya. Tulipokuwa tunasoma chuoni, nilikuwa classmate wangu na roommate wangu walikuwa ni wa Kenya. Kwa hiyo tulikuwa tunakaa wote. Utasikia njoo tukule, naambia hasa mnanila tena mimi. Sasa tukule chakula. Sasa ukisema tukule maana yake mnile mimi. Lakini tunaelewana. Mstari ule wa 4. Umeshafika pale? Wewe unaweza kusoma in English, mimi nitasoma kwa Kiswahili. Kile ule mstari unasema kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Kila afanyaye dhambi atenda nini? Afanya nini? Uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Hako tu. Sitaki nikumalizie daftari lako. Kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa sababu dhambi ni uasi. Hako ndio kamstari mama kataka kubeba semina hii. Nitajaribu kuchomekea vifungu vingine mbele ya safari, lakini huu ndio mstari utakaobeba semina yetu. Kila atendaye dhambi afanya, kwa kuwa dhambi nini? Ni uasi. Sasa kabla hatujaanza kuchambua kwa dakika chache hizi, kama zimebaki 15, huu timekeeper wa leo sio kabisa huyu. Kwa hiyo kila tendaye dhambi afanya uasi, kwa sababu dhambi ni nini? Ni uasi. Sasa tuanze kidogo kuchambua dhambi ni nini. Nitakufundisha taratibu, kwa sababu unajua ninaamini pia tunaandaa walimu katikati yenu. Sura zingine hata hivi nimeipata leo ndio namalizana nayo. Yaani kurudi tena hapa. Wewe mwangalie jirani yako ni wa kurudi tena kesho jioni. Yaani wengine ni kama sindano hospitali. Ukimwandikia sindano tatu anapigwa moja kwa kuwa yuko kwenye chumba cha daktari. Anamwambia, anaongea kimoyomoyo, dokta, hizo mbili zinakuhusu mwenyewe, sitarudi hapa tena. Ndio maana mnaona nimeunganisha vitu vingi, kwa sababu kuna watu inabidi nipige full dose. Nichukue sindano kubwa, bomba kubwa la ng'ombe, nijaze sisi za asubuhi, za mchana, za jioni, kwa sababu wengine kesho sitawaona. Unawahubiria kwa bahati. Kwa hiyo ukimpata malizana naye, piga sindano zote za wiki pa, tuonane tena Jumapili. Unavyomwona jirani yako ni wakurudi kesho. Wewe angalia tu hata sura, body language, unavyoiona sura ya jirani yako ni akuja kesho huyo. Si kwamba tumempata tu kwa bahati huyu. Kwa hiyo mchungaji, ilibidi nihubiri dakika 45. Kwa hiyo ilibidi niongeze kwa ajili ya hao. Maana mimi sio fisadi. Uruke na ndege, ule vizuri, alafu nawahubiria dakika 15. Niwatendee haki. Sitaki kuwa fisadi. Kwa hiyo tutakuwepo hapa tukuchambulie ili uifahamu dhambi unayodiri nayo. Uangalie maisha ya utakatifu kulingana na mazingira yanayokuzunguka. Ukiangalia utakatifu kulingana na maisha ya watu wengine, utajiona uko salama. Kwa hiyo dhambi inamfuata mtu kulingana na mazingira yake. Ndio maana nimekwambia dhambi ya mtu na mtu ziko tofauti, kwa sababu dhambi inakuangalia wewe ulivyo. Wewe angalia, tukihubiri ulevi ni mbaya, wote tunajua ulevi ni mbaya, ingawa wako watu wanasema mchungaji huyu mshamba mshamba, injili zake za kishamba shamba. Niliwaambia siku moja, Mbona mjini mnakula mihogo ya kutoka shamba, mahindi ya kutoka shamba, mapapai kutoka shamba, mboga za majani kutoka shamba? Yaani vitu vya shamba mnavipenda, mnasema fresh. Ila sisi wahubiri kutoka shamba hatutakiwi mjini. Mwambie jirani yako utakula injili toka shamba wiki hii. Ndio. Maana humu mjini ukiitwa wanataka modern gospel. Ndio wanaolitaka. Pokea magari, na pokea. Pokea makontena kutoka China, na hapa. Unapokea makontena wakati hujawahi kuuza hata nyanya. Hujawahi hata kuuza mapapai, unapokea makontena. Hujui hata kurudisha chenji ya kioski chako, unasubiri makontena kutoka wapi? Unapokea magari, simu yako tu kuweka vocha inakusumbua. Hivi hilo gari utaweka mafuta kutoka wapi? Kama sio kwanza kusumbua watu, nijazie lita 2, nije naomba. Uliomba la nini? Mungu saa nyingine anakupa vitu kulingana na uwezo wako. Vitu vingine ni discipline yako mwenyewe. Kuendelea kuko mikononi mwako. Chakalika, fanya kazi, jitume. Hakuna mabadiliko ya kiuchumi yatakayokuja kwa miujiza. Mabadiliko ni uchumi wako wewe kutulia, kufanya kazi, kujituma. Hapa tutafanya maombi, lakini usitegemee maombi ya mazingaombwe hapa. Tunaombea kazi ya mikono yako. Tunaombea kazi unayojituma ili Mungu akufungulie milango, upate kazi kwa sababu umesoma, upate kazi kwa sababu una utaalamu. Sasa wewe hufanyi kazi. Kazi kuangalia TV, kusikiliza prophesy papa akutabirie upate gari. Unafikiri utakuja kulikuta gari limesahauliwa njia panda, kwamba hili ndio alio prophesy, sijui nini. Waone kwanza. Yaani unataka vitu vya mkato mkato tu. Yaani wewe kufanya kazi utaki, kujituma utaki, kutoa utaki, ili Mungu akubariki utaki. Sasa unataka vitu mkato mkato tu. Ukija hapa ni gospel la kwenda mbele. Likunyoshe kwanza. Maana Biblia inasema tafuteni kwanza ufalme, na makontena mutaongezewa, na magari mutaongezewa, na maduka makubwa mutaongezewa. First ufalme. Yani mahusiano yako na Mungu yakikaa sawa, hata ukipata magari hayatakuzuzua, hayatakufanya uwe limbukeni. Hata ukipata kazi ya juu hautakuwa limbukeni. Hata ukiwa na mtaji mkubwa hautakuwa limbukeni. Maana Mungu kwanza kwenye maisha yako. Mungu ametawala maisha yako. Sasa hebu angalia kiroho chako chenyewe cha kuunganisha na salt. Yaani kiroho chako cha kuunganisha unganisha. Unatupesa uto kidogo kidogo, umeshindwa kutulia. Unasaliti mpaka mkeo, unasaliti mpaka mumeo. Hujawa mwaminifu, unatoka nje ya ndoa kwa sababu ya vihela vidogo hivyo. Ndio tukwambie pokea makontena. Ukipokea kweli ndoa yako iko salama kweli? Ukipokea hayo mihela hiyo, watoto wa shule wako salama kweli? Tunashughulika na roho yako kwanza, ili kama Mungu anakuja kumimina baraka zitue kwenye msingi wa mambo ya kiroho, tusije tukakupoteza. Ngoja nikwambie maneno ambayo yawezekana pastor singependa kuyasikia. Unajua baba, kuna watu tuko nao hapa wanasali hapa kwa sababu wanapambana na hali zao. Yaani maisha yao ni magumu, hawana kwa kupata faraja. Kwa wamekuja hapa wasikilize nyimbo, mnaimba, Mungu awabariki sana. Wasikilize nyimbo na nini, anafarijika na hali yake ilivyo ngumu. Kwa hiyo inamfariji, kwa anakutana na mahubiri anamtia moyo, anasema, mchungaji unamuombea, unapita mbele, baba mbariki, fungua milango. Ikishafunguka hutamuona tena.
Ishafunguka. Kapata kazi serikalini, sijui kawa afisa nani, sijui kawa nani nani, sijui humuoni tena. Huyu aliyekuwa na sifu hapa anafanya hivi na miguu, siku hizi humuoni tena. Huyu aliyekuwa anaimba kwaya humuoni tena. Huyu aliyekuwa anahudhuria kanisani kila wakati tunaabudu na yeye analembwa na machozi yanamshuka, kumbe anapambana na hali yake, kumbe amekuja hapa Mungu afungue milango ya maisha yake, anapotea. Paka unatamani kwamba sasa hivi tuwe tunahariri maombi kwamba Mungu, kabla hujambariki mtu, angalia kichwa chake. Kama kichwa chake huyu kina virus, kichwa chake akifanikiwa tutamuona kanisani, ataendelea kuimba, ataendelea kufanya mambo ya kiroho. Ndio maana anabaki na simulizi, msinione zamani nilikuwa nasali pale Utawala Deliverance pale, nilikuwa ndio kanisa langu, mchungaji nani, siku hizi umekufa, mbona kwenye ibada hatukuoni? Nimekuwa afisa fulani, sijui nani fulani. Nani aliyekwambia kinachotuleta kanisani kwa sababu sisi ni wahitaji? Tunakuja kanisani kwa sababu tunakuja kumwabudu baba yetu. Mungu ni baba yetu. Awe ametupa, hajatupa, ametuweka kwenye foleni. Wengine mafanikio yetu yako mbele. Hata yatakapofikia hatutamwacha Bwana, hatutaacha ibada, hatutaacha maombi, hatutaacha kuabudu. Hatuabudu kwa sababu tumechoka. Hapana, tunamwabudu Mungu kwa sababu ni baba yetu. Kwa sababu ni baba yetu. Hatuna Mungu mwingine zaidi ya yeye. Ndio maana tuko hapa. Vyeo vyetu ni kitu kidogo mno. Biashara zetu ni kitu kidogo mno. Familia yetu ni Mungu tu ametupa, lakini sisi wa kwanza, first Mungu. Ndio maana kuna somo moja tukirudi safari ya pili baba tutalifundisha. Maana saizi tumeshaweka daraja. Nimeshamwambia mchungaji, wewe ndio utakuwa coordinator wangu. Huyu ndio manager wangu. Ndio kwa hapa Kenya ndio kiongozi. Kwa hiyo wanaonitafuta watapitia kwa mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Na muambie na wachungaji wote huko wanaonitafuta, yeye ndo atasema hapa aende, hapa hapana. Hallelujah. Kwa sababu ni baba yangu wa kiroho. Amen. Kwa sababu ana uhuru wa kunikemea, ana uhuru wa kunionya, ana uhuru wa kusema hapa hapana hapa. Na ninapaswa kutii. Hakuna huduma isiyolelewa. Hakuna huduma isiyo na mwongozo. Ukijidai wewe una kiroho kuliko Yesu, utapotea. Wengine tumehubiri kwa miaka yote hii, tunamuomba Mungu siku zote atupe moyo wa unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo hatuko hapa. Kwa hiyo kuna somo moja ambalo nitalifundisha safari nyingine tukirudi, linasema nguzo tatu za mtu wa Mungu ambazo ni muhimu. Anasema Mungu kwanza. Yaani vingine vyote sawa, lakini Mungu kwanza. Yaani ukifika wakati wa mambo ya Mungu, mengine yote yanasimama. Mungu kwanza. Nampenda jamaa yetu mmoja kule Tanzania, kule Mbeya, ana duka kubwa, anauza vitu vya jumla. Nampendwa aliyeokoka, nampenda Yesu. Ikifika muda wa ibada, hata kama amekuona umeshika mamilioni ya hela, anakuambia check time, muda wa ibada, anafunga duka. We, no, hey, Mungu kwanza. Huyu Mungu ndiye amenipa hili duka, ndiye aliyekuleta wewe hapa, yeye kwanza. Anafunga duka, watu wako nje. Alafu Mungu alivyo wa ajabu, anawakamata wateja mpaka akamalize ibada, arudi, anawakuta wako nje. Wakati duka la pili wanauza kama vya kwake, bei chini kuliko ya kwake, lakini wanakamatwa hapa. Kwa nini? Mpaka wanasema oh, Freemason. Maana siku hizi mtu yote akifanikiwa Freemason. Acha ushamba. Mungu wetu ni mkuu kuliko Mungu wa Freemason. Mungu wetu anabariki kuliko Mungu wa miungu mingine yote. Acha ushamba. Kwa hiyo amemweka Mungu mbele. Tunasema jambo la pili, Familia. Familia ipewe kipao mbele. Mungu, familia, kazi. Tunasema hivi vitu vitatu ndio nguzo yako. Vipe kipao mbele. Mungu, familia, kazi. Maana wako watu wengine ambao yani anamjali Mungu na kazi, anaisahau familia. Hayo nao ni madhaifu. Sema kuwaona wanaume walio busy mpaka hana time na mke, hana time na watoto. Hata kirudi nyumbani asisemeshwe, anasahau kisayansi. Mwanamke ili alale vizuri anapaswa kwa siku aongee maneno zaidi ya 2500. Hapo ndo atalala vizuri. Sasa omba Mungu mke wako akutane na watu huko waongee naye maneno mengi, arudi nyumbani amebakia 10, 20, una bahati. Lakini kama siku hiyo hajamaliza maneno mengi huko, ukarudi nyumbani, una kazi ya kumaliza yote. Atakuuliza na vitu vya ajabu. Mko wote ndani, anasema sijui mvua nje. Unatakiwa kusema we mvua usiseme mvua ya wapi? Sema hapana, nafikiri hamna mvua. Sasa nilifikiri mvua. Sasa anasema kwenye harusi yetu nakumbuka mchungaji aliyefunga ni nani vile? Sio kwamba mkujui, lakini aendelee kuongea. Utasikia kuna baridi leo. Kweli ipo mke wangu, ipo. Oh, leo ulivaa viatu vya brown nini? Ambia hivi vina nani? Okay, ya vinaendana na suti. Ulivaa ni suti ya kijivu ile? Ya kijivu mke wangu, ya kijivu. Okay, ya. Ndio pale ulienda na gari? Si ndio wewe umenifungulia getini, nilienda nalo. Ya. Ndio na jibu majibu yote. Munaangalia wote TV, anasema huyo ni Kenyatta. Anasema ni yeye ndio rais wetu sasa. Alafu huyo wewe ujue huyo ni mke wako, ili alale lazima maneno 2000 na kitu yaishe. Na wakumaliza ni wewe. Usiseme usinichoshe, mimi nimetoka kazini. Kama hutaki kusumbuliwa, ulikosea kuoa. Ulitakiwa ukachukue fomu uwe padri ili usisumbuliwe na mwanamke, ukae tu kwenye kitubio unasubiri wanaotaka kutubu. Umeamua kuoa, fungua mdomo na masikio. Mpe nafasi mke wako. Ni meneja benki, nyumbani ni mume wa mtu. Msikilize. Asipomaliza mnaenda kulala, hulali. Hata kuamsha na usiku unakoroma. Nasema wewe, nimekoroma saa ngapi? Anasema hey, inawezekana nimesikia vibaya, nilifikiri unakoroma. Lakini wewe umemulaza na viporo vya maneno vitakusumbua. Hata kuamsha hey, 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 kesho umesema utaamka saa ngapi? We, si muda wangu unajulikana saa 12 kasoro. Anasema nilifikiri labda kesho hamtawahi kazini. Yaani umemulaza na viporo vya maneno, lazima umalize. Kwa hiyo familia kwanza, na yenyewe ipewe kipaumbele. Wangapi mumeoa wanaume? Una muda wa kumsikiliza mkeo? Kuna mijitu mnajidai miafande msiokwenda jeshini. Yaani hujawahi kwenda jeshini lakini mndani kama linguruwe fulani hivi.